Mama Salama, naona tumekuja nyumbani kwako bwana leo hapa.
Kawaida yenu.
Kawaida yetu bwana. Tumeshuhudia hapa Mandonga mtukazi hapa akipigana bwana.
Ndio mnaoyataka, kwani mna kazi gani zaidi ya zile? Hamna, hawajapigana.
Sijui alikuwa vipi.
Mimi ndo nimepigwa pale. Sasa mimi ndo nimewekwa kati.
Ai.
Mwili wote hapo unaniuma.
Yaani imekuwa kwaje kwanza? Maana tumeona tu pap pap.
Mimi mwenyewe nimeona ghafla kama unavyoona wewe ghafla. Na mimi kwangu ilikuwa ghafla.
Aka ngumi.
Nilikuwa najua nishawatuliza. Basi naona mara banzi la kwanza imenipata mimi. Ndio ekaeka za kuamulia nini hivyo. Mimi ninachosema wasichokijua hawajielewi.
Wote.
Kwa nini hawajielewi? Latifa ana nafasi yake kama mzazi mwenzie. Ushanielewa vizuri?
Hapo nakuelewa.
Na sio kwamba hawasiliani na Hasani.
Hapo nakuelewa.
Wanawasiliana na hela anapewa.
Mm. Mm.
Ataka anachojaliwa anawapa.
Mm.
Turudi kwa upande wa Husna.
Mm.
Husna ni mke mtarajiwa wa Hasani.
Mm.
Na sio kwamba eti ninapokuwa hivi na Latifa kwamba vikao havifanyiki.
Mm.
Samanini, mnanielewa vibaya.
Ehe.
Nakwambia wewe na faida ya watazamaji pia.
Mm.
Wananielewa vibaya.
Vibaya.
Kikao vya harusi ya Husna vinaendelea.
Mm.
Ushanielewa vizuri?
Mm.
Na maisha mengine yanaendelea.
Mm.
Na Husna mpaka sasa hivi kweli ndo anaendelea, ataolewa.
Mm. Mm.
Lakini mpaka sasa hivi bado yuko na Hasani na anakaa na Hasani. Ina maana ile siku ya kuoa ndio tutamtafutia sehemu, ndio tutaenda kuoa, kwa sababu Husna huku alikuwa hana ndugu watu wazima.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mama yake nani watakuja watafikia hapa kwangu. Ushanielewa?
Ah, yes.
Harusi ikiwa imekaribia. Bado sasa hivi bado tuna vikao kao vya mwisho na tunajazia jazia, watu wanajazia jazia hizo hela, na yeye Hasani anataka ajazie hela kidogo hapo.
Mm.
Kwa sababu wakwe zake wanakuja. Hawawezi kuwaweka kinyonge.
Unapoona chanzo cha ugomvi kinaweza kuwa ni nini? Unapohisi chanzo cha ugomvi.
Kwa sababu mimi kusema eti mimi nisiongee na Latifa jamani.
Mm. Mm.
Naona kwamba mnaninukuu vibaya na mnanichukulia vibaya. Kwa sababu Latifa tofauti na udugu tuliokuwaga nao mwanzo.
Ehe. Mm.
Pia Latifa tayari ni mke wa Hasani, ex wa Hasani, na ana mtoto.
Mm. Mm.
Na kuna saa Hasani ananiambia mama, mimi nimempigia huyu namwambia aje kijiweni hataki, anazingua, naacha hela hapa kwako.
Mm.
Kwa hiyo kivyo vyote lazima aje.
Mm. Mm.
Si unaelewa?
Yes.
Na kuna saa akiwa hajapewa hela siku mbili anakuja hivi saa nyingine anakuja kuleta malalamiko.
Mm. Yeah. Mm.
Ili mimi nimwambie Hasani, sababu nilishampa ruhusa hiyo.
Mm.
Hasani usipopeleka hela matumizi Latifa ataniambia.
Mm.
Sasa ukimwona kaja ujue simu yake haina vocha.
Mm. Yes, nimekuelewa kabisa.
Ushanielewa vizuri eh? Sasa watu wanaona kama mimi ni mnafiki, ila sio unafiki.
Mm.
Sina hila yoyote na Husna.
Mm.
Husna ndoa yake ipo jamani, na inafanyika.
Mm.
Na kuhusu ndoa msijali.
Mm. Mm.
Nitawaita hawa washashambi wenu wa mtaa.
Mm.
Watakuja kuchukua siku ya harusi na watawaekea hadharani waone kwamba leo ndo siku anayoolewa Husna.
Mm.
Jamani, Husna anaolewa suni tu na Hasani, na tupo kwenye vikao vya mwisho mwisho, na sio vikao kiukweli tushafika mwishoni, ila bwana harusi katuomba tumsogezee siku ili ajipange, kwa sababu wakwe mama yake Husna atakuja, mama yake tu ndo atakaye kuja, atakuja.
Mm. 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 Yeah. Ah, yes.
Ushanielewa vizuri? Kwa hiyo mgeni hawezi akaja, mimi maisha yangu mwenyewe mama wanayajua. Kwa hiyo mgeni atafikia kwangu, lazima wao wanaleta riziki.
Mm.
Kule kwao chumba kimoja hawezi kulala.
Ah. Mm. Mm.
Kwangu mimi mama mtu mzima mwenzie tutalala.
Mm. Sasa kama ugomvi ndio huu unatokea, unadhani labda wageni wakija, Latifa hawezi kuja kuleta shida nyumbani?
Hawezi. Hilo nalikataa 100%.
Kabisa. Kabisa.
Kabisa.
Anaweza akapambana kabisa.
Kabisa. Hata mwanangu leo Husna angekuja na hekima.
Mm.
Alivyokuta pale niko na Latifa, akasalimia, akaingia ndani, akamsubiria yule dada akaondoka, akaja tukaongea, wala haya yasingetokea.
Mm. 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 Sasa wewe unachukua jitihada gani kuwapatanisha hawa watu wasigombane, wajue kabisa mtu na mke mwenzie?
Nitamuelewesha Husna kwa sababu Husna ni muelewa wa haraka. Kwa huyu kutokuelewa haraka Latifa kwa sababu ana maumivu.
Mm.
Kwa sababu sasa hivi naye alikuwa anatamani ndo awe mke, bahati alishaipoteza.
Mm.
Na Hassan nadhani mlimsikia mwenyewe kwa kinywa chake kwamba anampenda Husna na ndoa yake atafunga na Husna.
Mm. Mm.
Kwa sababu mpaka mwisho wa picha muamuzi ni Hassan.
Mm. Mm.
Sisi wengine tunaongea tu kiukweli, lakini mwisho wa picha muamuzi kamili ni Hassan.
Hasani. Lakini wewe una mchango mkubwa katika maamuzi ya Hasani.
Na ndio maana sijawahi kuwaangusha.
Mm.
Na nimeelezea sababu ya kuwa karibu na Tifa na kuniletea malalamiko yake kuhusu Hassan.
Mm.
Ni kwa sababu ya mtoto.
Ah.
Kwa hiyo na hata akija hivi jana akupewa hela. Sasa hivi huyu hana ramani, hana kazi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo anategemea tegemezi yote, na akiwaga na kazi kiukweli ni mtu fulani wa kudharau, apewe asipewe, maisha yanaenda. Sasa hivi hana ramani.
Ana rob rob tu.
Ehe, sasa itakuwaje kama asipong'ang'ana mtoto apewe matumizi na hela apate riziki?
Mm. Mm.
Kwa hiyo Husna mimi nitamuelewesha, hiyo sio kazi yenu, yule ni mwanangu. Na yupo ndani saizi.
Sema anajeuri.
Nitamuelewesha sana.
Anajeuri Husna. Sasa yeye kweli mtu anajitutumua apigane na Tifa anaweza?
Huyo mimi amenipa tu mwenzake heka heka, saizi natafuta maumivu ya mwili, ni heka heka pale nipo, mwili wote unaniuma. Sasa mtaki au jeuri.
Kupigwa pigwa mwingine, kuumwa umwa wewe.
Ile amulia hivi mara nimepigwa lingumi mara, yani heka heka. Alafu asubuhi mwenzake hata chai sijanywa. Wanataka kuniangusha mimi mtu mzima nionekane nimeangushika pressure. Ah.
Wangekuangusha.
Yaani wamenichosha. Ah.
Sijui kwa nini wameshindwa kukuangusha.
Wananiangushaje kwa mfano mimi?
Yaani inatokeaga tu mara pap pap mbuyu umeanguka.
Ile ghafla unaweza kapigwa kichwani kichogoni ndika kanumba chali.
Hamna bwana, haiwezi kuwa kama Kanumba bwana.
Oh. Mambo ya kichogoni kubaya.
Sawa. Sasa hivi labda tunapoelekea hii ndoa ambayo nadhani si muda inakwenda kukamilika, labda kuna hali gani ya ulinzi ambayo mmeiweka kuja kuzuia mambo kama haya yasitokee?
Hali ya ulinzi hilo taratibu zote nimemwachia Hasani. Kwa sababu Hasani anamuelewa vizuri Latifa. Sio kwamba ana ugeni naye. Anamuelewa kindaki ndani.
Kwa hiyo anajipanga kuja kuzuia.
Lazima wewe kwa Latifa lazima ujipange usikurupuke.
Wewe unamwachaje Hasani peke yake? Wewe
Yaani ina maana ninavyosema Hasani nimempa yeye aandae kamati ya vitu hivyo, sio kila kitu aniachie mimi. Kwa sababu huwezi amini hii harusi kila kitu ni mimi.
Ni wewe.
Kila kitu.
Ila wewe ni msimamizi tu, sio wewe unaitoa hela. Sisi tunajua.
Sitoi hela lakini usimamizi tayari ni kitu cha umuhimu pia. Bila usimamizi hiyo itaenda.
Haiwezi kwenda.
Bila mimi kuandaa maandalizi mazuri itakuwa.
Haikui.
Sasa
Kichwa kimoja tu kinaendesha kamati zote hizo.
kinaendesha mambo 100.
Mambo mia kidogo yani. Okay, sawa. Natamani tuzungumze machache sasa hivi tunapoelekea mwishoni ili tukuache na wewe ukapate hata kununua Panadol, maana unatuambia kwamba umekandwa kidogo.
Ndio.
Sio mbaya, lakini ukishakuwa unajishughulisha kwenye mambo hayo lazima na wewe upokee kidogo dinari yako bwana.
Mbaya, sio mbaya vipi? Na nimeipokea
Sasa hivi unakwenda kwa Husna kwa ajili ya kwenda kumtuliza na kumuelewesha.
na kumuelewesha aelewe.
Kwa mfano unaweza ukatuambia labda maneno yapi hata mawili matatu tu ambayo unatamani uende kumwambia Husna lisirudie tena kama hivi.
Kiukweli nataka nimwambie hivi, Hasani ni mumewe, tena mumewe mtarajiwa, bado hajawa kamili, ila ni mtarajiwa, na wala asiwe na wasiwasi. Yaani jambo lake lipo. Kuongea kwangu na Latifa sio kutenganisha mahusiano yake. Siwezi kufanya hivyo kwa sababu hata yeye ana umuhimu wake kwangu na Hasani pia ana umuhimu wake kwangu.
Okay, sawa sawa. Sawa sawa. Okay, sawa sawa. Kwa hiyo ajiandae tu kuja kuwa bi mdogo.
Yeah. Ajiandae kuwa, hawezi kuwa bi mdogo kwa sababu wale yeye na Latifa imebaki labda ni talaka tu.
Sasa.
Hasani mwenyewe ndo alichokosea, asichokijua mkosaji ni yeye. Alikosea sana kutokumpa Latifa la talaka. Ina maana alionyesha kumbe bado anampenda.
Anamhitaji.
Ndio maana alikuwa na ugumu wa kumpa talaka.
Okay, sawa. Hatuwezi kuwa na mengi zaidi ya kuzungumza bwana. Ngoja tukuache.
Haya, inshallah.